Let us put our hands together and appreciate our evangelist in the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Turn to your neighbor and tell your neighbor,
Geukia jirani yako na umwambie,
allow him to carry your burden.
mkubalishe abebe mizigo yako.
This morning is a great morning.
Asubuhi ya leo ni asubuhi njema,
And as you know,
na kama mnavyojua
we are still in the mode of preparing ourselves for a takeover.
bado tunajitayarisha kwa sababu ya kuanzia.
We are still in the early days of 2026.
Bado tuko siku za mapema za mwaka wa 2026.
And as early risers,
Na kama wanaoamka mapema,
we know and we understand the power of prayer.
tunajua na tunaelewa nguvu za maombi.
And this morning,
Na asubuhi ya leo
we are praying for a new beginning.
tunaomba mwanzo mpya.
I am so hopeful
Ninatumaini sana
that JCM Church congregations
ya kwamba kusanyiko la JCM
are part of people who God is going to uplift in this new year.
ni sehemu ya watu ambao Mungu atainua mwaka huu.
We are not praying in vain.
Hatuombi bure
We are not seeking God for a loss.
wala kumtafuta Mungu asiyepatikana.
We are going to be victorious because the voice of God is the voice of victory.
Tutakuwa washindi kwa sababu sauti ya Mungu ni sauti ya ushindi.
And my brethren, I want you to be faithful
Na wabarikiwa wangu, nataka muwe waaminifu na tumaini
and hopeful that God is about to elevate your life into a new level.
ya kwamba Mungu yuko tayari kukuinua kiwango kingine.
It doesn't matter what you are going through.
Haijalishi unayoyapitia,
What matters is the coming through of Christ.
lakini ni kile kinachotoka kwa Yesu Kristo.
It doesn't matter what is pushing you away.
Haijalishi kinachokusukuma bali,
What matters is how Jesus is pushing you in.
lakini kile kinajalisha ni kile Yesu anakusukuma uingie.
And in this morning, a new plantation in your life is about to happen.
Na asubuhi ya leo mpando mpya maishani mwako uko karibu kufanyika.
And one thing you should be aware of
Na kitu moja inafaa uelewe
is that God will never stay away from your life.
ni kwamba Mungu hatawahi ondokea maisha yako.
If they will never kill Jesus, if they will never kill God,
Kama hautawahi ua Yesu, kama hawatawahi muua Mungu, usiogope.
don't worry. Something must happen in your life.
Lazima kitu kifanyike maishani mwako.
It is a week that has been, and God has been convincing me.
Ni wiki ambayo Mungu amekuwa akinijulisha.
I was in prayer and God told me, go and tell them to fear not, for I am with them.
Nilikuwa katika maombi na Mungu akanambia, nenda waambie wasiogope, kwa sababu nipo pamoja nao, nitatembea nao, nitawakumbuka, nitawabariki, nitawainua.
I will walk with them. I will remember them. I will bless them. I will uplift them. No matter the opposition, no matter the negativity, I am with them.
Haijalishi vipingamizi, haijalishi vilivyo kinyume, niko pamoja nao.
And God said, I have heard them.
Na Mungu akasema, nimewasikia. Amen.
If God has heard you,
Kama Mungu amekusikia, usiogope.
fear not. Can you tell your neighbor, God got you?
God got you.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And in this morning, as we pray as early risers,
Asubuhi ya leo tunapoomba kama wanaoamka mapema,
by the grace bestowed upon me by God,
kwa neema iliyowekezwa ndani yangu na Mungu,
I release the grace of a new beginning.
ninaachilia neema ya mwanzo mpya.
I say I release the grace of a new beginning.
Ninaachilia neema ya mwanzo mpya.
In everything that you do, may there be newness in your life.
Chochote unachofanya, wacha kuwe na upya katika maisha yako.
May there be newness.
Wacha kuwe na mambo mapya.
May the past die.
Wacha yaliyopita yafe.
In the book of Psalms chapter 103 verse 5.
Zaburi 103 laini ya 5.
Please give us that verse.
Tafadhali tupe hilo andiko.
Psalm 103 verses 5.
Zaburi 103 mstari wake wa 5.
Because this morning, we are rising against the spirit of stagnation.
Asubuhi ya leo tunainuka kinyume cha roho ya kusimama.
And I declare and decree in the year 2026, every JCM member will not stagnate in Jesus' name.
Ninatangaza na amrisha mwaka wa 26 kila memba wa JCM hatasimama mahali pamoja katika jina la Yesu.
You will not remain the same place.
Hautabaki jinsi ulivyo tena.
We destroy the spirit of almost there.
Tunaharibu roho ya kuwa mahali pale.
You will not be almost there.
Hautakuwa tayari pale.
You will enter there. You will be there.
Utaingia, utakuwa pale, tutakupata pale.
We will find you there. I say in the name of Jesus, may we find you there.
Ninasema katika jina la Yesu, wacha tukupate pale, wacha tukupate huko.
May we get you there. In that business you are there.
Katika hiyo biashara uko ndani,
In that farming you are there.
katika hilo shamba uko pale,
In your relationship you are there.
katika uhusiano uko hapo.
The spirit of almost there is destroyed in this morning in Jesus' name.
Roho ya kuwa tayari pale imeharibiwa asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
The Bible says,
Biblia inasema
who satisfies your desires
aushibisha mema uzee wako na mambo mema,
with good things, so that your youth is renewed like the eagles.
ili ujana wako ukarejezwa kama tai.
He satisfies you
Anaushibisha mema yako
with good desires and things.
na mambo mazuri.
In this new morning, may God satisfy you.
Asubuhi jipya Mungu akushibishe.
May God satisfy you.
Mungu akushibishe.
May your desires be met.
Matamanio yako yapate.
Are you desiring to go far?
Unatamani kwenda mbali, pokea katika jina la Yesu.
Take it in Jesus' name. Are you desiring to see yourself somewhere?
Unatamani kujiona ukiwa mahali,
Take it in Jesus' name.
pokea katika jina la Yesu.
Are you desiring to change your family?
Unatamani kubadilisha familia yako, pokea katika jina la Yesu.
Take it in Jesus' name. He satisfies your desires with good things.
Yesu ashibishe mema yako na mema yako.
Receive that good thing.
Pokea hayo mema.
I say receive that good thing in Jesus' mighty name.
Nasema pokea hayo mema katika jina la Yesu.
Receive that good thing.
Pokea hayo mema.
He satisfies me
Anayenishibisha na mema.
with good things. In my spirit,
Katika roho yangu
I am encouraged
ninatiwa nguvu
that the end of your hopelessness is now.
ya kwamba mwisho wa kukosa matumaini ni leo.
You should be hopeful.
Lazima uwe na matumaini.
A miracle should happen in this new year.
Muujiza lazima ufanyike mwaka huu mpya.
You have prayed.
Unaomba,
You have looked for God in many things.
umetafuta Mungu kwa mambo mingi,
It is your year to find him.
ni mwaka wako wa kumpata.
I want you to open your mouth.
Nataka ufungue kinywa chako
I want you to enter in brokenness.
na uingie katika kuvunjika.
Don't pray like a normal person.
Usiombe kama mtu wa kawaida.
Pray like a person who is broken for God.
Omba kama mtu ambaye amevunjika juu ya Mungu.
Listen.
Sikiza.
Prayer is the power of revival.
Maombi ni nguvu za uvuvio.
You need revival in your life.
Unahitaji uvuvio maishani mwako.
You need uplifting in your life.
Unahitaji kuinuliwa maishani mwako.
You have to break before God.
Lazima uvunjike mbele za Mungu.
In that brokenness, that is where we find God.
Katika kuvunjika huko, hapo ndipo tunampata Mungu.
Listen to me, church.
Sikiza hapa kanisa.
Don't approach the throne.
Lazima uende katika enzi.
As you approach the throne,
Unapoenda katika enzi,
go with enough faith
nenda na imani ya kutosha ya kwamba kuna Mungu anayeketi katika enzi.
that there is God who sits on that throne. I know some of you
Ninajua wengi wetu
are feeling empty.
wanahisi utupu.
That is good.
Hilo ni njema,
Because God cannot fill a full thing.
Kwa sababu Mungu hawezi akajaza chombo kilichojaa.
In our emptiness,
Katika utupu wetu.
that is when God fills us.
Hiyo ndio wakati Mungu anatujaza.
Are you ready for spiritually and spirituality filling?
Uko tayari kupokea kujazwa kiroho?
Be empty for God.
Kuwa mtupu katika Mungu.
Can you open your mouth now and tell God, Father, give me a new beginning.
Fungua kinywa chako sasa na umwambie Mungu, Baba, nipe mwanzo mpya.
I want to hear you praying.
Nataka kukusikia ukiomba.
Tell God, Father, a new beginning.
Ambia Mungu Baba, mwanzo mpya.
A new beginning.
Mwanzo mpya.
A new beginning in my life.
Mwanzo mpya maishani mwangu.
A new beginning for my family.
Mwanzo mpya katika familia yangu.
A new beginning for my people.
Mwanzo mpya katika watu wetu.
A new beginning for my children.
Mwanzo mpya katika watoto wangu.
A new beginning in my health.
Mwanzo mpya katika afya yangu.
Father,
Baba,
a new beginning.
mwanzo mpya.
A new beginning.
Mwanzo mpya.
I have tried a lot.
Nimejaribu mengi.
I have suffered a lot.
Nimeteseka sana.
I have fought so many battles.
Nimepigana vita mingi sana.
I have been in a rush with
Nimekuwa katika kukimbizwa
the Lord.
na mambo mengi.
Father, a new beginning.
Baba, mwanzo mpya.
In this new beginning, bless me.
Katika huu mwanzo mpya, nibariki.
In this new beginning, remember me.
Katika mwanzo huu mpya, nikumbuke.
In this new beginning, lift me up.
Katika mwanzo mpya, niinue Bwana.
In this new beginning, fill my spirit.
Katika mwanzo mpya, nijaze na roho.
In this new beginning, may I become a victorious person.
Mwanzo mpya, wacha nifanyike mshindi.
A new beginning in my life.
Mwanzo mpya maishani mwangu.
A new beginning.
Mwanzo mpya.
A new beginning.
Mwanzo mpya.
A new beginning. A new beginning.
Mwanzo mpya. Mwanzo mpya.
Father, bring a new beginning.
Baba, leta mwanzo mpya.
I know I have struggled a lot.
Ninajua nimeteseka sana.
I have undergone a lot.
Nimepitia mengi.
A new beginning. A new beginning, God.
Mwanzo mpya. Mwanzo mpya Baba.
Give me a new beginning.
Nipe mwanzo mpya.
Holy Spirit of God, come into my life.
Roho Mtakatifu wa Mungu, njoo maishani mwangu.
Bring newness.
Nileta upya.
Newness.
Upya.
In my life, I declare newness.
Maishani mwangu ninatangaza upya.
In my children, I declare newness.
Katika watoto wangu natangaza upya.
In my ministry, I declare newness.
Katika huduma yangu natangaza upya.
In my business, I declare newness.
Katika biashara yangu natangaza upya.
A new beginning.
Mwanzo mpya.
A new beginning.
Mwanzo mpya.
A restoration in my life.
Urejesho maishani mwangu.
A revival in my life.
Uvuvio maishani mwangu.
Father, break me down for a new beginning.
Baba, nivunje juu ya mwanzo mpya.
Father, fill my emptiness for a new beginning.
Baba, jaza utupu wangu juu ya mwanzo mpya.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo.
Father, I release myself.
Baba, najiachilia.
I release myself for you so that you can bring newness in my life.
Najiachilia juu yako ili ulete upya ndani yangu.
May I see the goodness of the Lord in the land of the living, in the name of Jesus.
Wacha nione wema wa Mungu katika nchi ya wanaoishi, katika jina la Yesu.
Father, I declare and decree that in my newness, no weapon fashioned against me shall prosper.
Baba, natangaza na ninaamrisha ya kwamba katika upya wangu hakuna silaha iliyotegwa kinyume changu itakayofaulu.
I declare and decree that every arrow sent in my life is going back to the sender.
Ninatangaza na amrisha ya kwamba kila mshale uliotuma maishani mwangu inarudi ilikotoka katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, every evil spell
Kila maneno yote ya uovu iliyo kinyume cha maisha yangu
against my life is going down, destroyed, and burnt down in Jesus' mighty name.
inaanguka ikiharibika na iende chini katika jina la Yesu.
I declare and decree every evil person sent against my life to destroy my reputation, to destroy my character, will go down before me in Jesus' mighty name.
Ninatangaza na amrisha kila mtu muovu aliyotumwa kinyume cha maisha yangu kuharibu majina yangu, aharibu tabia zangu, ataanguka mbele yangu katika jina la Yesu.
My God and my Father, I Stand by your promises.
Mungu wangu na Baba yangu, Ninasimama na ahadi zako.
Even if my beginning shall be small,
Hata kama mwanzo wangu ni mdogo, mwisho wangu
my end shall be magnitude, shall be big, shall prosper.
utakuwa umepanuliwa, itakuwa mkubwa, itanawili.
I declare and decree that I shall stick with your promises.
Ninatangaza na amrisha ya kwamba nitakaa na ahadi zako.
Any man, any stronghold rising against my ministry shall be destroyed, because God is fighting for my life, is fighting my enemies.
Kila mtu, kila inayosimama kinyume cha huduma yangu itaharibiwa, kwa sababu Mungu anapigania maisha yangu, anapigana na adui zangu.
I will not enter into the battle.
Sitaingia katika vita.
The battle belongs to my God.
Vita ni za Mungu.
In the name of Jesus, I declare and decree that every warfare, every sitting, every gathering of my enemies shall be fought by God, my God and my Father.
Katika jina la Yesu ninatangaza na amrisha ya kwamba kila vita, kila kikao, kila makusanyiko na adui zangu, rakozokotakaya makofi yatayo,
I will not enter into any battle.
sitaingia katika vita.
But in this new year, anyone fighting the anointing bestowed upon my life shall be destroyed by the anointing.
Lakini mwaka huu yeyote anayepigana na mafuta iliyo juu yangu ataharibiwa na upako.
God, you fought for Moses.
Mungu, ulipigania Musa, ulipigania Musa
You fought for Moses. When Miriam and Aaron
wakati Miriamu na Haruni walijaribu kuharibu upako wake, ulisimama juu ya mwito.
tried to destroy his anointing, you stood for the calling. Father, stand for my calling.
Baba, simama juu ya mwito wangu.
You are the one who called me.
Wewe ndiye uliyeniita.
I don't know how.
Sijui vipi, sijui kwa nini, lakini uliniita kwa sababu ya kusudi, kwa sababu ya mtu.
I don't know why. But you called me for a purpose, for someone. Father, a new beginning in my calling.
Baba, mwanzo mpya katika mwito wangu ninaitaja, ninaitisha na ninanyakua ya kwamba Mungu atasimama juu yangu.
I name it, I claim it, and I take it that God will stand for me. I know
Ninajua
that there is someone in this place who is crying because of the situation in their family,
kuna mtu mahali hapa anayelia kwa sababu ya hali ya kifamilia,
the situation in their life.
hali ya maisha yao.
Open your mouth
Fungua kinywa chako
and invite God in your life,
na umwalike Mungu maishani mwako.
the situation changer.
Yeye anayebadilisha hali,
May he change your situations.
abadilishe hali zako,
May he change your situation.
abadilishe hali yako, abadilishe hali yako,
May he change your situation. May he bring favor into your life.
alete kibali maishani mwako,
May he bring favor into your life.
alete kibali maishani mwako, alete neema maishani mwako, ukubarike kila mahali utakapoenda.
May he bring grace in your life. May you be accepted. Any place you go, any person you meet, may they accept you.
Yeyote utakayekutana naye, wacha wakukubalie, wacha wakukubali, wacha wakukubali.
May they accept you. May they accept you. Find favor.
Pata kibali, pata kibali, pata kibali, pata kibali.
Find favor. Find favor. Find favor. Favor in money.
Kibali katika pesa, kibali katika afya njema, kibali kana watu, kibali wanaokusaidia katika hatima.
Favor in good health. Favor with people. Favor. Destiny help us. Find favor.
Pata kibali,
Find favor.
pata kibali.
It doesn't matter
Haijalishi
the situations in your life.
hali katika maisha yako, pata kibali.
Find favor. A miracle in your life.
Muujiza maishani mwako,
Find favor.
pata kibali,
Be accepted.
kubalika.
May God fight your battles.
Mungu apigane vita vyako.
He knows your pain.
Anajua uchungu wako, anajua vile unavyoendea, anajua njia zako.
He knows your trendings. He knows your paths. Find favor.
Pata kibali.
I declare and decree Of rejection
Kila roho ya kukataliwa
is going out of your life.
inaondoka maishani mwako. Amen.
You work so hard,
Unafanya kazi sana lakini umekataliwa.
but rejected. You love your marriage,
Uko katika ndoa
but the spirit of rejection rises up.
lakini roho ya kukataliwa inainuka.
You will not be rejected.
Hautakataliwa.
Favor shall not reject you.
Kibali hakitakukataa.
Grace will not reject you.
Neema haitakukataa.
Destiny helpers will not reject you.
Wanaobeba hatima yako hawatakukataa.
I declare and decree that nothing shall reject your life.
Ninatangaza na kuamrisha, hakuna kitakachokataa maisha yako. Haleluya.
Every evil record in your life
Kila rekodi yote ya uovu maishani mwako inaondolewa.
is being dismissed. Any plantation that does not belong to God
Kila pando ambalo halijatoka kwa Mungu
shall be uprooted in Jesus' name.
linang'olewa katika jina la Yesu. Amen.
They said evil about you.
Walinena uovu juu yako
You missed an opportunity.
ukakosa nafasi.
This year, every evil eye shall go blind.
Mwaka huu kila jicho la muovu litapofuka, kila jicho litafunikwa, kila ulimi wa uovu hautaweza kuongea kinyume cha maisha yako.
Every evil ear shall go deaf. Every evil tongue shall not be able to speak against your life. We silence every evil mouth.
Tunainyamazisha kila mdomo muovu katika jina la Yesu.
We silence every evil tongue that speaks against your life.
Tunanyamazisha kila ulimi wa uovu inayonena kinyume cha maisha yako.
Sometimes you never wronged anybody.
Mara mingi haukokosea yeyote.
Holy Spirit of God,
Roho Mtakatifu wa Mungu
on your behalf,
kwa niaba yako
destroy every misfortune.
haribu kila aina mbaya.
Divine favor,
Kibali kutoka mbinguni,
divine grace
neema kutoka mbinguni
upon your life.
juu ya maisha yako.
Change your family.
Badilishe maisha ya familia yako.
You have the capacity.
Uko na uweza.
Build that house for your family.
Jengea familia yako hiyo nyumba.
Change the life of your parents.
Badilisha maisha ya wazazi wako.
Your siblings will not struggle.
Mliozaliwa pamoja watateseka.
Receive that favor.
Pokea hicho kibali.
The anointing which you honor shall bring a change in your life.
Mafuta unayoheshimu italeta mabadiliko maishani mwako.
An anointing that you despise cannot spice your life.
Mafuta ambayo umegaili haiwezi leta mabadiliko maishani mwako.
May the anointing that you honor flow in your life.
Wacha upako unaoheshimu utelemke maishani mwako.
Become bigger than me.
Fanyika mkubwa kuniliko.
Be famous than me.
Pata kibali na jina zaidi yangu.
Receive ordainment than me.
Pokea urejesho zaidi yangu.
I am just a teacher preparing a nursery child
Mimi ni picha tu, nikitayarisha mtoto wa kwenda shule ya chekechea
to become bigger than me.
afanyike mkubwa kuniliko.
Go as far as you see.
Enda mbali unapoona.
Be greater as you see.
Fanyika mkubwa zaidi ya vile unavyoona.
Be holy as you want.
Fanyika mtakatifu zaidi ya vile unavyotaka.
Tenda muujiza, tenda muujiza, usiache Bwana mwaka huu upite bila kutenda muujiza. Tenda muujiza, Usiwache Bwana mwaka upite bila kutenda tena Bwana, tena muujiza. Usiache Bwana mwaka upite bila Bwana. Tukumbuke Bwana, tenda muujiza. Tenda Bwana, usiache Bwana mwaka nikumbuke Bwana, niinue Bwana, usiache Yesu mwaka huu uishe bila kutenda muujiza. Tenda Bwana, tenda Bwana, naomba Bwana, hey! Bila tenda Bwana, tenda, tena, tenda Bwana, usiache Bwana mwaka bila. Sijasoma sana, sijui mambo mengi, lakini muujiza ukitendeka, Bwana utaninua tena. Tenda Bwana, ninaomba Bwana, usiache mwaka huu bila Bwana. Tenda Yesu, tenda, usiache Bwana mwaka bila. Funua kinywa chako, ambia Bwana tenda muujiza. Mwambie Yesu nikumbuke. Ulifufua wafu, unaweza fufua maisha yangu. Ulikumbuka mwanamke tasa ukampa mtoto. Kumbuka maisha yangu Yesu. Ukampatia Hana wa Elikana mtoto. Unaweza nipa ninachohitaji. Yesu, wewe ni Mungu wa miujiza. Fanya kisichojulikana katika maisha yangu. Niinue viwango ambavyo sijaweza kuingia katika maisha yangu. Tenda Yesu. Ninajua unaweza kubadilisha nisiyoyajua. Ninajua unaweza kuniinua nisivyotayarisha. Tenda.
Muujiza Yesu. Usiache mwaka huu uende sana. Usiache mwaka huu upite sana kama hujatenda muujiza. Ninajua mambo mengi yanaweza kutonikubali. Lakini Yesu, utakapoamrisha yatafanyika. Niponye magonjwa mwaka huu. Saidia watoto wangu wasome. Sijui nitakavyofanya, lakini unajua utakavyofanya. Tenda Bwana. Usiache Yesu niaibike mwaka huu. Wanaopanga kuniaibisha waaibike mbele yangu. Wanaopanga kunimaliza wamalizike mbele yangu. Wanaopanga kunitia aibu waaibike mbele zangu. Nina shida nyingi, machozi moyoni, lakini najua unanipenda Bwana. Badilisha hali yangu, tenda, tenda muujiza, tenda Bwana, usiache Yesu mwaka bila Bwana, tenda, tenda Bwana, usiache mwaka. Familia yetu, watoto wetu na wazazi wangu, utende Bwana, wakupende Bwana wangu, tenda, tenda Mungu, tenda Bwana, usiache Bwana mwaka bila Bwana, tenda, na kuomba Bwana. Oh, Baba yangu tenda mwaka huu. Baba yangu tenda mwaka huu. Bila Yesu. Tenda, tenda Baba. Oh, ninaomba Bwana mwaka bila Yesu. Funua kinywa chako asubuhi ya leo. Kumbusha Mungu safari ambayo umeenda. Kumbusha Mungu vita ambavyo umepigana. Mwambie hutaki vita vingine mwaka huu. Mwambie hutaki fujo mwaka huu. Mwambie akusaidie. Yesu tusaidie. Mwambie nisaidie. Mwambie usikubali mwaka huu upite kama hujaniinua Mungu. Kaĩ Ngai ũtangĩndua kĩndũ gĩa kwendeka. Mwambie.
Usikubali mwaka huu upite. Usikubali Mungu mwaka huu upite kama hujaniwekelea mahali mimi hutaka kuwa. Kama hujaniwekelea mahali mimi napenda kuwa. Usikubali mwaka huu upite. Usikubali Yesu mwaka huu upite kama hujanikumbuka. Usikubali. Usikubali Yesu mwaka huu upite kama hujanitendea. Usikubali. Usikubali mwaka huu upite. Nitumie uwezo. Nisaidie na watu watakaonivukisha daraja. Niletee watu watakaonishikilia maishani. Lakini usikubali mwaka huu upite. Miaka mingi imepita, sijaona wema. Ulisema utapitisha wema mbele yangu. Usikubali mwaka huu upite kama sijaona wema. Usikubali. Usikubali Yesu mwaka huu upite kama hujakutana na moyo wangu. Usikubali Baba mwaka huu upite kama sijaona utakatifu wako. Usikubali. Usikubali Yesu. Usikubali Yesu niaibike. Ninajua safari ni ndefu. Ninajua ninakoelekea ni mbali. Nishike mkono Yesu. Pembeleza moyo wangu, nieleze unanipenda. Usikubali wainuke juu yangu. Usikubali wainuke kinyume na maisha yangu. Pigana vita vyangu. Wanaotamani kusambaratisha huduma ya maisha yangu wasambaratike mbele ya huduma hii. Wanaonitafutia kifo waaibike mbele zangu Bwana. Lakini mwaka huu usipite kama hujaonyesha utakatifu wako. Usikubali mwaka huu upite Yesu kama hujawaonyesha uko pamoja na mimi. Niangazie taa, nipe mwangaza, nitaelekea mbali. Nipatie mwangaza, angazia miguu hii yangu, angazia moyo wangu. Mimi najua naelekea mahali. Mwaka huu usipite Yesu kama hujakumbuka huyu mama, kama hujakumbuka huyu mzee, kama hujakumbuka huyu kijana. Kumbuka wao mwaka huu. Tenda muujiza Yesu. Usiache mwaka huu upite. Nikumbuke Bwana, nisaidie Bwana, usiwache Yesu mwaka huu uishe bila kutenda muujiza. Tenda, tenda Bwana, usiache mwaka bila kutenda. Tenda, tenda Bwana, usiache. Hey.
Bila utenda, tenda Yesu, usiache mwaka bila. God is about to remember you.
Mungu anakukumbuka.
God is about to bring a blessing in your life.
Mungu analeta baraka maishani mwako.
By the blood of Jesus Christ.
Kupitia damu ya mwanaye Yesu Kristo.
Every spirit of delay in your life
Kila roho ya kucheleweshwa maishani mwako
is broken now.
Imevunjika sasa. Amen.
Nothing shall delay your life.
Hakuna kitakachochelewesha maisha yako.
I say nothing shall delay your life.
Hakuna kile kitachelewesha maisha yako.
We cancel every spirit of delay in your life.
Tunakatana na kila roho ya kucheleweshwa maishani mwako.
You have been praying.
Umekuwa ukiomba.
You have been looking for God.
Umekuwa ukimtafuta Mungu.
You have been seeking for God.
Umekuwa ukimtafuta Mungu.
Pastor Julius, you have been looking for God.
Umekuwa ukimtafuta Mungu.
You have been asking God,
Umekuwa ukiuliza Mungu,
until when will you be seen in my life?
Ni mpaka lini utaonekana maishani mwangu?
I want to tell you something.
Nataka nikwambie kitu.
I understand that you'll be fasting from tomorrow for 40 days.
Naelewa kuanzia kesho tunafunga siku 40.
I went before you.
Niliwatangulia.
It is the death of Mr. Njoroge that brought me from the mountain.
Ni kifo cha mzee Njoroge kiliniondoa mlimani.
I went before you.
Nilikuwa nimewatangulia.
I have seen what is happening in the prayer room.
Nimeona kinachofanyika katika vikao vya maombi.
I cannot believe that today I can button my coat.
Sijui na sielewi vile ambavyo ninaweza funga koti langu kwa leo.
Prayer and fasting is empowering your spirituality and your physical body.
Kufunga na kuomba ni kutia nguvu roho inayoonekana na ile ya kiroho.
I could not wear this suit.
Singelivalia nguo hili.
But as my flesh thins,
Lakini kama mwili wangu unavyokuwa mdogo ama unakonda,
my spirituality is broadening.
Roho yangu inanona kwa utukufu wa Mungu.
And when I was praying,
Na nilipokuwa nikiomba,
and I wrote in the priesthood group,
na niliandika katika kundi la wakuhani,
God told me
Mungu aliniambia
in my spirit
katika roho yangu maombi
that prayer is the only force that breaks delay.
ni nguvu peke yake Inayovunja kucheleweshwa.
If there is anything that has been delayed in your life,
Kama kuna kitu kimecheleweshwa maishani mwako,
we break that spirit now.
Tunavunja hiyo roho sasa.
May your prayers be answered on time.
Maombi yako yajibiwe kwa wakati.
Whatever you are asking God for,
Chochote unachouliza kutoka kwa Mungu,
may it come on time.
Ije kwa wakati.
Sometimes Delay is denial.
Mara mingi kucheleweshwa ni kunyimwa.
You will not be denied what you have been asking in your prayer.
Hautanyimwa kile ambacho umekuwa ukiomba katika maombi.
Your family shall not be denied what you have asked in prayer.
Familia yenu haitanyimwa kile ambacho umekuwa ukiomba katika maombi.
Receive it by faith.
Pokea kwa imani.
Receive it by faith.
Pokea kwa imani.
Receive it by faith.
Pokea kwa imani.
Receive that family house.
Pokea hiyo nyumba ya familia.
Receive that family car.
Pokea hiyo gari ya kifamilia.
Receive that family business.
Pokea hiyo biashara ya kifamilia.
Receive that good health.
Pokea afya njema.
Receive your destiny helpers.
Pokea anayekusaidia katika hatima.
You shall not be delayed.
Hautacheleweshwa. Hallelujah.
We don't use power as a weapon.
Hatutumii nguvu kama silaha.
And in this new year,
Na mwaka huu mpya,
don't fight your battles.
usipigane vita vyako.
I know I have been on the mountain for 5 days.
Ninajua nimekuwa katika mlima siku 5 hivi.
And when I was coming down,
Na nilipokuwa nikitelemka ama nikishuka,
I met a battle. It doesn't belong to me.
nikapata vita ambayo si yangu, bali ni ya Baba.
It belongs to my Father. It is familiar to believers.
Inaweza kuwa inaelewekana na waaminio.
Wacha niseme kwa Kiswahili. Sio lazima ukiingia katika maombi upatane na mambo mazuri. Wakati mwingine ukiingia katika maombi utapatana na vita, na isiwe ya kukutatiza. Wakati Yesu alikaa mlimani siku 40, kile alichopatana nacho after kumaliza sio Mungu, alikutana na shetani. Yesu amemaliza kuomba dakika ya 40, aliyekuja sio Mungu, ni shetani. It is familiar to believers.
Inaeleweka na waaminio.
Sio lazima tupatane na Mungu tukimaliza kuomba. Tunaweza patana na shetani, lakini sio kwa sababu shetani ana uwezo juu yetu, ni kwa sababu katika maombi tulimwamusha. Naomba katika maombi yako amusha shetani inayosumbua maisha yako. Katika maombi yako sumbua shetani. Ambia jirani yako, sumbua shetani.
Sumbua shetani.
Listen.
Sikiza.
If you are not a problem to the devil,
Kama wewe sio shida kwa shetani,
he will become a problem to you.
atakufanyikia shida.
Hey. If you are not a problem to Satan,
Kama wewe sio shida kwa shetani,
he becomes a problem to you.
atafanyika shida kwako.
The reason is why he came after Jesus prayed,
Sababu iliyomfanya aje kabla ya Yesu kuomba
it is because Jesus irritated him.
ni kwa sababu Yesu alimsinya.
Kama unataka kujua kama maombi yako inafanya kazi, ni wakati shetani atajitokeza. Kama shetani hajitokezi, ako ndani yako. Ambia jirani yako, kama shetani hatokei ukiomba,
Kama shetani hatokei ukiomba, yumo ndani yako.
anakaa ndani yako. Yeah. The reason into why evil is not irritated,
Ile inayofanya shetani ama mambo maovu yasisinywe,
you might be the evil person.
unaweza kuwa mtu yuwe muovu,
You cannot irritate what you are.
hauwezi ukasinya kile ambacho uko,
You cannot become a problem to your problem.
hauwezi fanyika shida kwa shida yako,
You must be the problem to it.
lazima uwe shida kwayo.
And that is why
Na hiyo ndio sababu
Satan appeared after the 40 days of Jesus.
shetani alimjia baada ya siku ya 40.
Kama uko hapa na zaidi unaomba sana, ndio unajaribiwa sana, Uko katika njia inayofaa.
Amen.
Zaidi unavyojaribiwa katika maombi, ndio unafaa kujua Mungu yupo pamoja na wewe.
Hallelujah.
Mtu asiyeweza kuamsha shetani katika maombi yake ni kumaanisha huyo mtu ana uhusiano na shetani. Na ndio maana Waswahili wakisema ukimwamsha aliyelala
atalala mwenyewe.
Sasa hapa sio kulala, ni umwamshe mpelekane. Na huu mwaka ninakutangazia katika jina la Yesu. Ukiamsha shetani, hutamwamsha asimame hapo, ni mpelekane mpaka atokomee. Nĩ njũĩ ashirika akwa nĩ manyitaga wega na Gĩkũyũ. Hata kama tuko katika ibada ya Kiswahili na Kizungu, wacha niseme kwa Gĩkũyũ. Rita rĩrĩ wokĩria caitani na ihoya, ti ũmũkĩrie mũrũgamane, nĩ mũtwarane, ũmũtindĩke. Ũkĩria kũhara na mũtindĩkane nginya ũkweherere. Mahoya-inĩ maku ũkĩria mũrimũ, tindĩkana na mũrimũ nginya ũkweherere. Jesu rĩrĩa caitani okĩrire mahoya-inĩ, matindĩkanire, caitani akĩũra. Amwĩrire garũra, garũra mahiga maya matuĩke Nĩ matindĩkanire kana matiatindĩkanire?
mũgate. Walisukumana.
Akĩmwĩra atakĩrĩ mũgate ũngĩtũria mũndũ
muoyo.
Ti kũmũkĩria na weherere, nĩ kũmũkĩria
na msukumani.
Ũngĩona, reke njuge ta kamũndũ karĩa ũndũ ũngĩ, ũndũ ũngĩ, ũndũ mũndũ wothe ũhũthagĩrwo nĩ caitani nĩgetha akũnyarire, mũndũ ũcio abatiĩ gũtwarwo athiĩ kũnene ũndũ atagacoka rĩngĩ. Ũndũ ũngĩ, ũndũ ũngĩ, we ndũkarenge mwaki. Hebu keti kidogo nikueleze. Ambia jirani yako, never carry his things.
Usibebe mambo yake.
Tell your neighbor, stop carrying his things.
Acha kubeba vitu vyake.
In this new year,
katika mwaka huu mpya,
you are not going to carry what belongs to Jesus.
Hautabeba kile ambacho ni cha Yesu.
I know.
Ninajua.
Sometimes it gets painful in your life.
Mara mingi inaumiza maishani.
Sometimes it gets painful in your spirit.
Katika roho yako inakuwa ni uchungu.
Matthew chapter 11 verse 28
Mathayo 11 laini yake ya 28 Mpaka 30.
to 30. Give us that Bible verse.
Tupatie hilo andiko tafadhali.
Matthew chapter 11.
Mathayo 11 mstari wa 28 mpaka 30.
Verse 28.
Mstari wa 28.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Come to me,
njoni kwangu,
all who are weary
ninyi nyote msumbukao na kulemewa,
and burdened, and I will give you rest."
Nami nitawapumzisha.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, don't carry what belongs to Jesus.
Geukia jirani yako mwambie usibebe kilicho cha Yesu.
Come to me,
Njoni kwangu,
all who are weary and burdened,
ninyi nyote msumbukao na kulemewa,
and I will give you rest.
Na nitawapa pumzisho.
2026 is an year of rest.
Mwaka wa 26 ni mwaka wa kupumzishwa.
May you rest from From whatever that troubles your life.
Pumzishwa kutokana na kile kinasumbua maisha yako.
Listen to me.
Nisikize hapa.
You are not supposed to carry what belongs to Jesus.
Hauhitaji kubeba kile kilicho cha Yesu.
Are they fighting you?
Wanakupiga,
That's not your battle.
hiyo sio vita yako.
Are they speaking against your life?
Wananena kinyume cha maisha yako, hiyo pia sio vita yako.
That is not your battle. They don't want to see you in your position.
Hawataki kukuona katika nafasi yako,
That's not your battle.
hiyo sio vita yako.
Go to Jesus.
Mwendee Yesu.
I say go to Jesus.
Nasema mwendee Yesu.
A lot on your shoulders.
Mengi mabegani mwako.
When you shake yourself, you can feel the burden.
Ukijitingisha unasikia mizigo,
The burden in your family.
mizigo katika familia,
The burden in your race.
Mizigo katika safari yako.
Go to Jesus.
Mwendee Yesu.
Don't carry a burden that you cannot bear.
Usibebe mzigo ambao hauwezi.
The weight is too heavy.
Mzigo ni mzito.
I know in your prayer tonight,
Ninajua katika maombi yako leo
there is something you have carried in heaviness.
kuna kitu umebeba katika uzito.
Stop carrying what belongs to Jesus.
Acha kubeba kilicho cha Yesu.
He says, "Come to me."
Alisema njoni kwangu.
There is a burden about your people.
Kuna mzigo ulio juu ya watu wenu.
There is a burden about ministry.
Kuna mzigo katika huduma.
There is a burden in your business.
Pia katika biashara kuna mzigo.
Carry it, but in a short time,
Ibebe, lakini kwa muda mchache
take it where it belongs.
Ipeleke inapofaa. Amen.
Take it where it belongs.
Ipeleke panapofaa.
Whatever that is troubling your spirit
Chochote kinachosumbua roho yako
should not be carried by your shoulders.
haifai ibebwe na mabega yako.
Take it where it belongs.
Ipeleke inakokuwa.
The owner of it is asking for it.
Mwenyewe Anaiulizia.
Yesu anasema achana na mzigo wangu. Watu wengine hapa wanabeba mizigo ambayo si yao. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi ambao mumelemewa na mzigo. Sasa unatusumbua kwa nini? Si upelekee mwenyewe mzigo, si anaitisha. Mnajua sana kupeleka mimba kwa mwenye alikupea, lakini hamjui kuchukua mizigo ya Yesu mumpelekee. Lakini ukipata mimba unaipelekanga haraka sana. Ni riao, ni ria Mwangi. No nginya arĩtĩkĩre. Ndũgĩtware mathĩna marĩa matagũkoniĩ kũrĩ mwene aragĩtia. Akĩrĩ inyuĩ mũregete gũtwara kĩrĩa mwene aretia. Wamekutusi, pelekea mwenyewe. Wamekupiga, pelekea mwenyewe. Wamekunyang'anya, pelekea mwenyewe. Mashida zingine unayabeba kwa sababu ni wewe unataka, lakini mwenyewe ako tayari kuichukua na aende nayo. Wengine wenu mnasumbuka na mizigo ambayo sio yenu. Verse 29.
Mstari wa 29.
Take my yoke upon you
Jitieni nira yangu
and learn from me,
mjifunze kwangu,
for I am gentle and humble in heart.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
You will find rest for your souls.
Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Listen to me, brethren.
Nisikize wabarikiwa.
You are restless.
Hauna pumziko.
It is because you are still carrying what belongs to him.
Ni kwa sababu bado yuwabeba kile ambacho ni cha Yesu.
Why are you fighting for yourself?
Kwa nini unajipigania?
That is why you remain Restless.
Kwa sababu hiyo ndio sababu bado hauna pumziko.
Because you are fighting battles that belongs to the owner.
Kwa sababu unapigana vita vya wenyewe.
You will get tired.
Utachoka.
You will be worn out.
Utachoka kabisa.
You will stagnate and remain in the same position.
Utakaa tu mahali pamoja.
When you will never understand that whatever that is troubling you
Na hutawaielewa kile ambacho kinakusumbua
has a place you should take it.
Kuna mahali inafaa uipeleke.
When your son or your daughter comes with a ball at home,
Wakati kijana ama msichana wako anaja na mpira nyumbani,
you normally tell them, take it back where it belongs.
Huwa unamwambia rejesha ulikoitoa,
Because it will trouble your family.
Kwa sababu itasumbua familia yako.
Having a ball that you never bought,
Ukiwa na mpira ambao haukununua,
the family that has that ball
familia ambayo ni ndio inafaa kuwa na huo mpira
will bring trouble in your family.
Italeta shida katika familia yako.
My brethren, whatever that brings trouble in your life,
Wabarikiwa, chochote kinacholeta shida maishani mwako Ina mwenyewe.
it has the owner.
Amen.
Are you feeling cursed?
Unasikia kama umelaaniwa?
Take it to the owner.
Ipelekee mwenyewe.
Don't carry his things.
Usibebe vitu zake.
And Jesus Christ is ready to bear the weight.
Na Yesu Kristo Ako tayari kubebana na uzito,
The weight of your life.
Uzito wa maisha yako.
He is ready.
Ako tayari.
The weight of your family.
Uzito wa familia.
He is ready.
Ako tayari.
The weight in your success.
Uzito wa kunawili kwako.
He is ready.
Ako tayari.
Verse 30.
Mstari wa 30.
My yoke is easy
Kwa kuwa nira yangu ni laini
and my burden is light.
Na mzigo wangu ni mwepesi.
It is too heavy for you,
Ni uzito mwingi kwako,
but it is very light for him.
Lakini nyepesi kwake.
It feels so heavy for you.
Unahisi ikiwa mzito sana kwako.
Nisikize hapa nikwambie, ni mzito na ni mzigo kwako, lakini ni mwepesi kwa Yesu. The problem that we have as believers,
Shida ambayo tuko nao kama waaminio,
it is to carry what does not belong to us.
Ni kubeba kile ambacho sio chetu.
Right now in your phone or in your mind,
Saa hii kwa simu yako ama katika mawazo yako,
you have already established a war.
Pia tayari umeweka vita ama umeweka,
Are you fighting for yourself?
Unajipigania.
Stop it.
Acha.
The battle has the owner.
Vita ina mwenyewe.
In the book of Psalms chapter 55 verse 22, if I'm right,
Zaburi 55 kama niko,
give us that Bible verse.
Tupatie andiko hilo.
Psalms chapter 55 verse 22. Negu.
Zaburi 55 laini ya 22.
Nĩkĩ vero? Ona ndĩrona tarĩ guo. The Bible says,
Biblia inasema,
cast your cares on the Lord and he will sustain you.
Umtwike Bwana mzigo wake naye atakutegemeza.
B inasema, he will never let the righteous be shaken.
Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
Cast all your cares on the Lord
Mtwike Bwana mzigo wako
and he will sustain you.
Naye atakutegemeza.
He will never let the righteous be shaken.
Hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele.
The work of an enemy,
Kazi ya adui,
it is to think that you are shaken.
Ni kufikiria kwamba umetetemeshwa.
The only thing that can shake me
Kitu ambacho kinaweza nitetemesha
is to miss you on that seat.
Ni kukukosa katika hicho kiketi.
That is the only thing that can frighten Bishop Ben.
Hiyo ndio tu inaweza nitingisha.
I cannot be frightened by tea.
Siwezi tetemeshwa na chai.
No amount of tea can shake Bishop Ben.
Hakuna kiwango cha chai kinachoweza tetemesha Askofu Ben.
Chai ni kitu inakunywiwa, unafikisha miaka fulani inakushinda. Kuri mundu kujambia nginya agakura. We kuri mundu gikuhura nginya ugakura. Ati kaguka kau. Inafanywa na watu wakati wako na nguvu. Hata wao iko siku watafanya nini?
Tatulia.
Do you know there is a time we will all even forget we had pages?
Kuna siku hata tutasahau tulikuwa hata na masimu.
Do you know there is a time you will not even remember your password?
Hata kuna siku hautawahi jua ilikuwa inafunguliwaje.
Do you know there is a time you will be having a no phone and you are okay?
Na siku hautakuwa na simu na utakuwa tu sawa.
If those days are coming, I'm okay.
Kama hizo siku zaja, niko sawa.
I'm okay.
Niko sawa.
Utaki kinywa chai dramu igiri.
Hauwezi kunywa chai drum mbili.
When you know how to cast your problems to God,
Kama unajua kupeana shida zako kwa Mungu,
He will never allow the righteous to be shaken.
hatawahi mwacha mwenye haki adumiwe milele.
You might think because of your loud mouth we are shaken. We are not.
Unafikiria kwa sababu ya kinywa chako kubwa tunatetemeshwa? Hapana.
We are not.
Hapana.
Niĩ kĩrĩa kĩngĩnyinainia
Kile kinaweza nitetemesha ni kukosa katika hicho kiketi.
no gũkwaga gĩtĩ-inĩ kĩu. Niĩ gũkwaga gĩtĩ-inĩ kĩu no ngue.
Mimi kukukosa kwa hiyo kiti naweza tu kufa.
No angĩkorwo no wĩikaire hau,
Lakini kama bado yuaketi pale, pia bado unahurumia na tena pia unaomba, niko sawa.
angĩkorwo no ũraiguanĩra tha, angĩkorwo no ũrahoya, niĩ ndĩ sawa. Na ndakwĩra ciugo ici,
Na nimekwambia haya maneno.
ũngĩkaigua twatangatha nĩ kĩmera kĩa mahoya,
Ukisikia tukitangaza ni wakati wa maombi,
ũkamenya Jesu auma kĩrĩma-inĩ George.
ujue Yesu akitoka mlimani, George.
We George wĩciragia auma kĩrĩma-inĩ ũbatiĩ gũcemania na Ngai.
Unafikiria ukitoka mlimani unafaa upatane na Mungu.
Jesu acemanie na Saitani.
Yesu alikutana na shetani mwenyewe, sio roho, shetani mwenyewe.
Wakati Yesu alimaliza siku 40, unaona hizi siku 40 tunaanza kesho. Mimi nimewatangulia. Nilisema hamwezi enda 40 na mimi niende 40. Na unaona saa hii koti yangu inafungika. Isikuwa navaa hii suti. Hii suti hata nilikuwa nimesema nitaipeana. Ona inanitosha, ni mikono tu imerefuka. Kwa sababu unapomaliza mwili, Mungu anachukua nafasi. Ingieni maombi mumalize mwili, Mungu achukue nafasi.
Amen.
Kwanza nimewapatia siku 40. Wacheni kulipa gym. Jifungeni. Unasumbuka na poti. Ona yangu imeisha. Ipatiane kwa Mungu. Lawrence. Wacha kununua nini ya kufunga tumbo. Ipeane 40 days. Ipeane. You'll be well spiritually and physically.
Utakuwa sawa kiroho na kiasili.
Sasa wewe tu kaa na ugali yako hapo. Hiyo ugali itakuitia shetani. Sababu shetani anajuanga kile ambacho mwili unahitaji. Wakati Yesu alifunga siku 40, shetani alijua huyu nikimpea chakula atasahau. Na ndio maana shetani alimwambia kama unaamini Mungu ni baba yako, badilisha haya mawe hayo ya nini?
Mkate.
Kwa sababu mtu ako na njaa huvutiwa na chakula. Lazima uachane na chakula ambacho shetani atakuconvince nacho. Ukiingia katika maombi, kataza watu kukuletea maneno ambayo haina faida.
Amen.
Kwa sababu shetani atakujaribu na kile kitu unapenda. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hii mwezi mimi najua kwa sababu tumeingia maombi. Already tumeanza maombi. Wale ambao tuliingia nao Monday wanaelewa. Hii mwezi ndio utaona tu kwa hii kanisa. Msichana amekuja ametuanikia matiti na ametuanikia vielo.
Mapacha.
Na wakati hatukuwa tunaomba alikuwa anavaa vizuri.
Vizuri.
Na ndio maana unaambiwa usibebe mizigo ambayo ni ya Yesu.
Mabiũ ũrakoraga mũirĩtu twĩ mahoya-inĩ arekĩraga full neck ta ĩno ĩno ũyũ.
Napata msichana wakati hatukuwa kwa maombi alikuwa anavaa vizuri.
Twanjia mahoya ona no atware dress ta ĩno ĩna Pauline ĩrengwo yonanie cleavage o tu atũrehere mĩrigo tũtangĩhota.
Tulipoanza maombi anaweza peleka.
Ukiingia katika maombi ndio wakati utapatana na yale majaribu ambayo umeishi kujizuia. Na wacha niwaambie, ukitoka kwa maombi si lazima upatane na Yesu. Yesu mwenyewe alipatana na shetani. Sasa wewe ni nani? Na Yesu ni mtoto wa Mungu, wewe ni mtoto wa Kinuthia. Yesu ni mwana wa Mungu, wewe ni mwana wa Mongai. Majaribu yatakuja. And that time, kama Yesu hangepatana na shetani, maombi yake haingekuwa inafanya kazi.
Na huo wakati
Wakati mwingine kupatana na shetani ni kuzuri, kwa sababu unajuanga maombi yangu inafanya kazi. Kama maombi yako haiwezi amsha shetani, wewe ndio shetani, na ndio maana huwezi jiamsha. If it is not effective in a way that it can awaken the evil powers,
kama haina mguzo jinsi ambavyo inaweza amsha la roho ovu,
then you prayed for nothing.
sasa wewe uliomba bure,
Because a prayer is meant to waken up something.
kwa sababu maombi ni ya kuamsha kitu.
Hannah prayed so that he can awaken the God of children giving.
Hana aliomba ili amshe Mungu anayepeana watoto.
If your prayer cannot awaken something,
Kama maombi yako haiwezi amsha kitu,
then you are carrying some burdens on your shoulders.
kweli basi wewe unabeba mizigo mabegani mwako.
The Bible says that you cast your burdens to God.
Biblia inasema upeane mizigo yako yote kwa Mungu,
Don't carry what belongs to God.
usibebe kilicho cha Mungu.
Na hili kanisa ninawafunza vizuri sana. Lakini na nyinyi wengine wenu mkiingia Facebook mpatana na machai, mnaanza tena kughairi mnachofunzwa hapa. Kwa sababu kwa nini? Nakwambia this is the true gospel.
Hii ndio injili ya kweli.
Anytime you face opposition,
Kila wakati unapatana na vipingamizi,
know that you are in.
jua uko ndani.
You cannot be in the government and be the opposition.
Hauwezi kuwa katika serikali na uwe bado uko pande ya upingamizi, ya upinzani.
A person who is inside
Mtu aliye ndani
fights with the person that is outside.
anapigana na yule aliye nje.
So it means oppositions means that you are in power already.
Upinzani inamaanisha bado uko katika nguvu tayari.
If you are not in power, you cannot face opposition.
Kama hauko katika nguvu, hauwezi patana na upinzani.
The work of the opposition is to cry loud.
Kazi ya upinzani ni kulia kwa sauti.
The work of the opposition, it is to say it is not done.
Kazi ya upinzani ni kusema haijafanyika.
But the work of the person inside,
Lakini kazi ya mtu aliye ndani ni kufanya.
it is to do. Tell your neighbor, do it.
Do it.
You are in Christ.
You are in Christ.
The opposition is the devil.
Opposition is devil.
Mwambie weka mizigo chini.
Weka mizigo chini.
Don't carry what belongs to God.
Usibebe kile kilicho cha Mungu.
Are they hating you?
Wanakuchukia.
Take it to Jesus.
Mpelekee Yesu.
Don't hate yourself because people hate you.
Usijichukie kwa sababu watu wanakuchukia.
Have they rejected you?
Wamekukataa.
Don't reject yourself.
Usijikatae.
In short form, I'm trying to say,
Najaribu kusema kifupi,
don't help your opposition to win.
usisaidie wapinzani wako kushinda.
Nĩ ũrona andũ meragwo atĩrĩrĩ, ndũrĩ mũthaka, agathiĩ gĩcicio-inĩ.
Unaona watu wanaambiwa wewe sio mrembo, anaenda kwa kioo.
Ngai wa matu-inĩ nderwo ndirĩ mũthaka, karĩ kĩ itakoragwo nakĩo, maya ti maitho merĩ ta mao, maya ti maniũrũ merĩ ta mao, ici ti hips ta ciao. Ngai wa ma. Rĩrĩa andũ magakũmena nawe wĩmene nĩ wathira.
Wakati utachukiwa alafu wewe ujichukie, umeisha.
Wĩihũragie ta bishop wanyu.
Jijaze kama askofu wenu.
Eni.
Na mũndũ akũruma Facebook, ũgathiĩ profile-inĩ yake, ũkagucia mbica yake, ũgacomment nayo. He kamũndũ karanumire Facebook na ndĩraingĩra profile-inĩ yako, ndĩrona gatihanaine na mwana wako. Ndĩragucia mbica yako, ndĩra comment nayo, ndĩrakera atĩrĩrĩ, mũtakĩhanaine na mwana waku. Ũranegenia bishop wĩna kanitha na wewe already ni kama umegongewa. Tutanamba kwaranĩria nawe ndwambe ũhanane na mwana waku, tondu ndũbatiĩ kũmenwo nawe.
Haufai kuchukiwa nawe pia ujichukie.
Ndũkanetĩkĩrie mũndũ akũnyarare nawe wĩnyarare.
Usikubalishe mtu na wewe pia ukose kujiheshimu.
Mamena ũrĩa wĩkaga, geria gũkinyĩra ũrĩa mekaga.
Wakichukia kile unachofanya, jaribu kufanya wanachofanya.
Eni. Ende mũru nĩ kũhonoka nĩ kũhonoka kũnjokanagia. Na niĩ ndimakaga. Ui Ngai wa matu-inĩ, nũ ũkera andũ niĩ ndimakaga. No wega acirika akwa nĩ manjũ, niĩ ndimakaga tondũ nĩ menyaga rĩrĩa ũkona caitani arahũka, ihoya rĩakwa he wĩra,
Sababu ukiona shetani ameamka, ombi langu limefanya kazi.
tondũ wĩra wa mahoya nĩ kumbũrania maũndũ marĩa mahithĩku.
Kazi ya maombi ni kufunua mambo yaliyofichwa.
Ngai aroreka mahoya maku maumbũranie maũndũ.
Mungu asababishe maombi yako yafichue mambo.
Tũkĩingĩra thikũ 40 cia mahoya Wairũngũ, Ngai nĩ akuonie.
Tukiingia siku 40 ya maombi, Mama Irungu, Mungu akuonyeshe.
Akorwo Shiko ti mũrata waku, umbũrĩrio mahoya-inĩ.
Kama Shiko sio rafiki yako, funuliwa katika maombi.
Akorwo kwĩ mũndũ wendaga ũthire bamĩrĩ-inĩ yanyu, nengerwo mahoya-inĩ.
Kama kuna mtu anakutakia kuisha maisha ya familia, pewa katika maombi.
The work of the prayer, it is to reveal the evil.
Kazi ya maombi ni kufichua maovu.
And that is why Jesus,
Na ndiposa Yesu
when he was teaching the disciples how to pray,
alipokuwa anafunza wanafunzi wake kuomba, katika ombi la Baba yetu, alisema,
in the Lord's Prayer, he said, ihoya-inĩ rĩa Ngai rĩa Jesu, he ihoya oigire atĩrĩrĩ, na ndũkanareke tũgwe,
magerio-inĩ.
because the work of the prayer, it is to reveal the evil and the temptation.
Kazi ya maombi ni kufichua ya waovu na majaribu.
If in prayer God has never warned you about someone,
Katika maombi kama Mungu hajai kukanya juu ya kitu,
then you still to be broken a lot.
lazima uvunjike zaidi.
If in your prayer God has not warned you about someone,
Kama katika maombi yako Mungu hajawahi
because in prayer God has to warn you about somebody
kanya juu ya mtu. Katika maombi lazima Mungu akuwarn juu ya mtu
or something.
ama kitu.
If in prayer God has never told you, leave this thing,
Kama Mungu katika maombi hajai kuambia acha hii, achana na huyu, achana na hizi tabia,
leave this person, leave this behavior, you have not yet prayed.
bado hujaomba.
And as I said,
Na vile nilivyosema,
it is not a must in your prayer
sio lazima katika maombi yako
that after praying you meet God.
kabla ya maombi upatane na Mungu.
Jesus met Satan.
Yesu alipatana na shetani,
He tried to convince him
akajaribu kumsisitiza
that you should do whatever that benefits the flesh.
lazima ufanye kile ambacho kitafaidi mwili,
Because the enemy of your prayer
Adui wa maombi yako
is the flesh.
ni mwili ama nyama.
I know we are entering tomorrow into 40 days of prayer.
Ninajua tunaingia kuanzia kesho siku 40 za maombi.
A lot of people will consider flesh.
Wengi watasikia mwili.
You can live with water.
Unaweza ishi na maji,
Ignore the bread.
ukatane na mkate
Ignore meat.
ama nyama,
And speak to God.
na umnenee Mungu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I switched off my phones
Nilizima simu zangu na nikaingia katika maombi.
and went into prayer. I could see some of you calling me from Monday.
Ningeona wengi walijaribu kunipigia kutoka Jumatatu.
I told them I'm not there. Call Ndongo.
Nikawaambia si yupo, muiteni Ndongo.
Because sometimes you should ignore the flesh
Kwa sababu mara mingi lazima ugaili mwili na kile mwili inataka,
and what the body wants. Because the attackers of your life
kwa sababu wale wanaopigana na maisha yako
will never attack your spirituality.
hawatapigana na kiroho yako, bali watapigana na mwili.
They will attack the flesh. Ũraigua mũndũ akiuga ngoro yaku nĩ njongi? Ũraigua mũndũ akiuga atĩ matumbo make ti mathaka? Mahũraga kĩrĩa marona.
Wanapiga wanachoona.
They will never fight what they don't see.
Hawatapigana na kile ambacho hawaoni.
May you treasure what they don't see.
Ufurahia kile ambacho hawaoni.
May you preserve what they cannot see.
Ekeza kile ambacho hawawezi wakaona.
And that is why Jesus said,
Na ndiposa Yesu alisema,
"Cast your burdens unto me."
peana mizigo yako yote kwangu,
Because they fight the burden,
kwa sababu anapigana na mizigo,
but they don't fight the burden carrier.
lakini hawapigani na yule anayebeba mizigo.
Na tondu mahũranaga na mĩrigo ĩrĩa ũkuĩte rĩ, ndũmĩneane matigane nawe. Ũhũragwo nĩ gũcambania, ũhũragwo nĩ kũrumana, ũhũragwo nĩ maũndũ marĩa weigĩrĩire nĩmo mĩrigo. Mĩneane nĩ megũtigana nawe. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na usiogope watu, don't fear people.
Usiogope watu.
Mahana o tawe, onao no marĩ mĩrigo yao.
Anafanana na wewe kwa sababu ana mizigo yao.
Don't fear people.
Usiogope watu.
Ashirika a JCM ngwenda kũmwĩra ciugo ici, ti mũndũ ũrathimaga mũndũ,
Sio mtu hubariki mtu,
nĩ Ngai ũrathimanaga.
Ni Mungu hubariki.
Na Ngai ndagatiga gũkũrathima tondũ mũndũ ndarenda.
Na Mungu hataacha kukubariki kwa sababu mwanadamu hataki.
Na Ngai ndagatiga gũkũrathima tondũ Ngai ndahũthagĩra attitude cia mũndũ.
Na Mungu hatakosa kukubariki kwa sababu huwa hatumii hali za wanadamu.
Korwo Ngai nĩ arĩ wabici ma,
Kama Mungu anakuanga na ofisi,
angĩanerwo tigana na ngoma ĩyo,
angeambiwa achana na hiyo shetani.
Tondũ nĩguo matwĩtaga rĩrĩa marenda gũtũruma.
Hivyo ndivyo, hayo ndio majina wanatuitanga wanapotutusi.
No hĩndĩ ciothe Ngai angĩrwo ũru waku, oigaga ũcio nĩ mwana wakwa nyendete,
Lakini kila wakati Mungu akiambiwa ubaya wako, huwa anasema huyo ni mtoto wangu nimpendaye, achaneni naye, ni mimi niliyemuumba na ninajua wakati anaponiita huwa namsikia, huwa nambariki.
tiganai nake, nĩ niĩ ndamũmbire, na niĩ nĩ njũĩ hĩndĩ ĩrĩa anjĩtaga nĩ ndĩmũiguaga, nĩ ndĩmũrathimaga. Ngai arokũrathima ona ũtindĩkĩtwo.
Mungu akubariki hata ukisukumwa.
Ngai arokũrathima ona ũrumĩtwo.
Mungu akubariki hata ukitusiwa.
Ngai arokũrathima ona ũtindĩkĩtwo.
Mungu akubariki hata ukiwa umesukumwa.
Ngai arokũrathima ona mategũkwenda, tondũ we ndagũthũire.
Mungu akubariki hata kama wakupendi, kwa sababu yeye anakupenda.
Tell your neighbor, don't carry what belongs to Jesus.
Don't carry what belongs to Jesus.
Are you sick?
We ni mgonjwa?
That sickness belongs to God.
Hayo magonjwa ni ya Mungu.
Take it to Jesus.
Peleka kwa Yesu.
Are you burdened
Wewe umefungwa
by a heavy weight?
na mizigo mizito.
Don't carry what belongs to him.
Usibebe kile ambacho ni chake.
You should know that I must take it to Jesus in prayer.
Lazima ujue, lazima niipeleke kwa Yesu kupitia maombi.
And that is why you are here as an early riser.
Na ndio sababu uko hapa kama yule anayeamka mapema.
Na katika haya maombi, kama hutaacha mizigo yako hapa, unaipeleka wapi? If you will not leave what troubles you here,
Kama hautaacha kile kinachokusumbua hapa,
where are you carrying your burdens to?
unaibebea mizigo yako unapelekea nani?
Because you came to Jesus so that you can leave whatever that troubles you.
Ulikuja kwa Yesu ili umwachie chochote kile kinachokusumbua,
And he is ready to carry.
na ako tayari kubeba.
Si ni yeye amesema leteni mizigo kwangu nitawapumzisha, alafu niwafunge nira yangu, kwa sababu nira yangu ni nyepesi na ni laini. Kwa nini unakaa na nira za wanadamu? Kwa nini ukae na nira za familia na mateso? Jitwike nira ya Yesu Kristo kwa sababu ni laini na ni nyepesi. And when you take the burdens to Jesus,
Na ukipeleka mizigo kwa Yesu,
everything becomes so easy for you.
kila kitu chafanyika chepesi kwako,
You get relieved.
unaachiliwa.
Have you ever seen people who say, Acha waongee, I'm okay. Those are people who do not carry their own burdens.
Hao ndo watu ambao hawabebangi mizigo yao.
Nĩ ũrĩ wona andũ maiguaga ndeto ciao nĩ ciaririo, nĩ macambirio, makauga nĩo me kũu ciania makame. Andũ acio nĩ andũ mamenyerire kũneana mĩrigo yao kũrĩ Kristo amakuĩre. Matimakaga, matihĩnjaga. Ta inyuĩ ũrĩa ũhĩnjire atĩ nĩ kũigua ndeto ciene. Ta ine mabiũ atĩ Ngai niĩ njarĩrĩirwo nginya ndirona toro. Ũraga toro atĩa no rĩrĩ wĩnaguo na nĩ waku? Nduoe mĩrigo ĩyo ũraigĩrĩrwo ĩ, ũmĩne mwene, ũmwĩre atĩrĩrĩ, mĩrigo ĩno oya ti yakwa. Jesu ti mũrigo ta ũyũ niĩ nguaga, we kua kĩrĩa ũngĩhota gũkinyia. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Mizigo mingine ni ya kugandamiza moyo wako. Saa hii nikichukua mama Irungu ni mweke uka ngũigĩre speaker ĩno ya bass. Wairũngũ mũthĩ mĩaka ĩrĩa nayo nĩ 60 and above. Ingĩnengera Wairũngũ speaker ĩno ya bass nĩ mũrigo mũnene mũno harĩ mũtumia ũyũ. No angĩigĩrĩra bass ĩyo hau ĩrĩ yo ĩ sawa. Ambia mwenzako, wekelea mzigo mahali unafaa.
Ekelea mzigo mahali inafaa.
Mwambie punda hafai kuchoka.
Punda hafai kuchoka.
Praise the name of the Lord.
Hallelujah.
Don't carry what belongs to Jesus.
Usibebe kile ambacho ni cha Yesu.
In this year,
katika mwaka huu,
mimi nilisema huu mwaka ni wa kunyamaza na kutosikia. Ni mwaka ũyũ nyina wa Irũngũ mũkĩheana irio andũ arĩa me mawathe ona ni mũheage, tondũ thikũ ici ndirona na ndiraigua. Ũguo Francis Wakuku makĩoya irio na wanlege ona niĩ mũnjĩtagĩre, tondũ mwaka ũyũ ndirona, tondũ ũngĩkaneana mĩrigo maandĩko moiga atĩrĩrĩ, nĩngamũhurũkia. Mũndũ mũhurũku ndaiguaga mĩnoga. Mũndũ mũhurũku ndaiguaga. Nĩũĩ kĩrĩa kĩratũma ũigue kũnoga nĩ tondũ ũrĩona
mĩrigo.
Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũranoga,
Nachoka.
Mwĩre wĩna
uko na mizigo.
Nĩkĩĩ nakĩo?
Mĩrigo.
Niĩ mwaka ũyũ JCM andũ arĩa mena mawathe nginya medical camp njĩkĩragwo hau tondũ ndirona na ndiraigua. Noguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩrigo yakwa nĩ ndekire atĩa?
Ulimpatia Yesu.
I don't carry what belongs to Jesus.
Huwa sibebi kile ambacho ni cha Yesu.
When you give out what belongs to him to carry,
ukimpatia kile ambacho ni chake abebe,
you get relieved.
Unapata pumziko.
And when you are relieved, you stay away from pain.
na wakati umepumzishwa, Unakaa mbali na uchungu.
Pain normally comes when you consider the load on your back.
Chungu huja wakati unafikiria mambo ya mzigo ulio mabegani mwako.
Rekei ndĩmwĩre atumia na ndĩmũhe thiri ĩno, gũtirĩ kĩndũ gĩtũmakagia to hĩtĩirie mũtumia arabu agũkirĩre na ndarakwarĩria. Niĩ kaba ũnjarĩrie ũnjĩre maũndũ tondũ gũkira nĩ kũnjũraga. Ndũrĩ wahĩtĩria mũtumia ũcoka ũkona waingĩra mũciĩ nĩ aragũcabu irio wega, nginya maĩ nĩ aragwĩkĩrĩra bafu, nginya nguo nĩ arahũra bathi na iratũ agakũigĩra hau, no ũkue. Ona ũkĩmũcogothaga nĩgetha akwarĩrie, ũkamwĩra rĩu mũbuto ũyũ wandutĩra mũbuto ũyũ na nginya ndũrorete bathi wega, akaga gũkwarĩria, akawoya agacoka naguo bathi-inĩ. Ngai, ĩyo mbara no ĩkũrage. Ici irio ũranjĩkĩrĩra irio na nĩ heu ũrenda ngue na nũngũrĩrwo. Handũ akwarĩrie rĩ, akoya agathiĩ microwave. Micro kĩ? Arauga kĩ? Nĩ ndauga kĩ? Akoya agathiĩ microwave agakũiyũhĩria agakũrehera na agakira. Kaba njarĩrie. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Rĩrĩa mũndũ amenya kuoya mĩrigo amĩneane harĩ ũrĩa ũbatiĩ kũmĩkua, nĩ gũkira akiraga tondũ nĩ amenyaga mbara ĩno ti yakwa, Nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe, ũhotani ti mathai. Mbara ĩno ti yakwa ĩ nĩ yaku Mwathani, thũ ciakwa imenyage kwĩ Ngai wĩ muoyo, ũndũ wagĩrĩra ikĩro-inĩ ciothe, ũhotani ti mathaita mbara nĩ ya Jehova. Rĩrĩa ũkamenya kuoya mbara ciaku ũcineane he Ngai, mũndũ nĩ gũkira akiraga na akahorera, tondũ mbara ciaku ciĩ kũrĩ ũrĩa ũbatiĩ
Gũkorwo nacio.
He says, "Bring all the burdens unto me,
Anasema leteni mizigo yenu yote kwangu, nami nitawapa pumziko.
and I will give you rest." You need rest?
Unataka pumziko?
Take it to the Lord in prayer.
Mpelekee Mungu kwa maombi.
Allow him to carry your burdens.
Kubalishe abebe mizigo yako.
You don't need to carry burdens.
Hauhitaji kubeba mizigo.
As we walk through the 2026 year,
Tunaposukumana na huu mwaka wa 26,
don't carry any burden.
Usibebe mzigo wowote.
Don't carry what belongs to Jesus.
Usibebe kile ambacho ni cha Yesu.
Take it to him.
Mpelekee.
He says, "I am ready
Anasema niko tayari
to carry your weight."
kubeba uzito wako.
Don't force people to love you.
Usisukume watu ama lazimisha watu wakupende.
Ah. Ndũkaringĩrĩrie andũ makwende.
Usilazimishe watu wakupende.
Niĩ mũndũ ũrĩa ũnyendete no mũtumia wakwa.
Yule anayenipenda ni bibi yangu.
Mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkũigua nĩekwenda kũmena, take it on.
Mwingine wakutaka kunichukia, endelea.
Niĩ ndirĩ ndekora hwaĩ-inĩ ngĩgũthagũtha kanua ka mũndũ
Sijaijipata jioni kipigapiga mdomo wa mtu Afungue nilale.
ahingũre ngome. Atĩ kana ndĩ toro ũguo ndĩmwĩre kũnja kũnja rũrĩmĩ ndĩtire na ũrĩa ngomaga kanua gake atumie atumie ndare kĩ ndare kĩromo igũrũ. Never force people to love you, because forcing people to love you, it is also burdening yourself.
Usilazimishe watu wakubebe, kwa sababu kuwalazimisha wakubebe pia ni kujiekeza mizigo.
That is a burden.
Huo ni mzigo.
Mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ andũ othe no mwendia wa ice cream, no nake nĩ athũirwo nĩ andũ arĩ munia. Are we together? That is part of the people's problem.
Hiyo ni sehemu ya shida za watu.
Kutaka kupendwa na watu
wote.
Atĩ niĩ ndirĩ mbara na mũndũ na niĩ ndithũirwo. Wakuire. Mũndũ ũrĩa ũtamenagwo no mũndũ wĩ mbĩrĩra, no na arĩa me mbĩrĩra kũrĩ o mũndũ ũmathũire.
Ulikufa kitambo.
Don't overburden yourself
Usijibebeshe mizigo mingi
by looking for human validation.
Kutafuta kukubalika na wanadamu.
When God approves you, never prove anything.
Wakati Mungu amekuthibitisha, Usithibitishe kingine.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And never stop
Na usiache
doing what makes you happy.
kufanya kile kinachokufurahisha.
Never stop.
Usiache,
Because mainly and mostly,
kwa sababu sana sana
the enemy will fight what you love doing.
Adui atapigana na kile unachopenda kufanya.
Mimi naonaga George na mke wake na Beth na mume wake wanapendana sana na wanatembeaga pamoja. Wakati adui atataka kupiganisha George na mke wake, ataambia George, uguo muceraga na mutumia waku nĩ gũikarĩrwo wekire atĩa?
Waikarĩirwo.
Nigetha George atuĩke kĩrimũ atige gwĩka ũndũ ũrĩa ũmũkenagia, tondũ thũ yendaga ũtigane na kĩrĩa wendete na gĩgũkenagia.
Adui hupenda uachane na kile unachofanya kinakupendeza.
I know the compassionate gospel has become a move in this nation.
Ninajua injili ya huruma imefanyika mwendo katika nchi hii.
It has destabilized many people who thought they can use the church to enrich themselves.
Imeharibu mipango ya watu wengi ambao walikuwa wanafikiria wanaweza tumia kanisa ili wajifaidishe.
And how can they attack Bishop Ben to stop compassion?
Na wanawezaje pigana na Askofu Ben aachane na injili ya huruma?
They sponsor people to fight my character.
Wanalipa watu wapigane na tabia zangu.
I will never stop doing what I love.
Sitaacha kufanya ninachopenda.
I will never. I will Hata leo nitabadilisha maisha ya mtu.
never. Hata leo. Amen.
Hata leo. Kwa sababu nia ya adui ni uachane na vile unapenda kufanya. Because what you normally love doing is what shapes and profiles your character.
Kile ambacho unapenda kufanya ndicho kinawekanga umbo nzuri katika tabia zako.
The enemy is not after a useless you.
Adui hayuko nyuma ya kile ambacho ni wewe, ni bure wewe.
He is after the useful you.
Bali ako kinyume na kile ambacho wewe ni wa maana.
So that you can become useless.
Ili usiwe wa maana.
Never become useless in Jesus' name.
Usifanyike kuwa sio mtu wa maana katika jina la Yesu.
And I say by the power of faith,
Na ninasema kwa nguvu za imani,
you will never be devalued in Jesus' name.
Hautakosewa heshima katika jina la Yesu.
Tell your neighbor, don't carry his things.
Don't carry his things.
Mwangalie, mwambie wachana na vitu za Yesu.
Achana na vitu za Yesu.
Actually mwambie Mkristo wacha kimbelembele.
Mkristo wacha kimbelembele.
Mwangalie vizuri kwa macho. Mwambie Mkristo wacha kimbelembele.
Mkristo wacha kimbelembele.
Kile ni cha Yesu, patiana.
Kile ni cha Yesu, patiana.
Don't carry what belongs.
Usibebe kile ambacho ni cha Mungu.
Sasa kwa nini ubebe magonjwa na sio yako? Si upatie mwenye magonjwa abebe. Si amesema? Amesema leteni mizigo yote. Hakusema moja. Amesema
yote.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amesema Ũngĩneana mũrigo wene no ũgaconoka.
yote.
Ũngĩkua mũrigo wene no ũgeka atĩa?
Ukibeba mzigo wenyewe utaaibika.
No ũngĩneana Mũrigo mwene akue ndũgagũconora tondũ nginya mwene nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa kamũhuko karĩkũ.
Kau.
Kwĩ mwanake ũmwe ĩ, ndĩkie na kaũndũ kau na gũkaheana na Gĩkũyũ onokorwo nĩ service ya Gĩthũngũ. Niĩ nĩ mũhunjia gũkũ na no njuge ngũhunjia na ruga ĩrĩkũ. Actually second service ndĩrahunjia na Kĩmathai. Mũndũ ũmwe ekire ũguo ĩ, akĩmenya njikarĩte Nairobi na ndirĩ ndainũka, na akĩmenya tondũ anake nĩ manjambagia a gĩcagi, thigũkũ ngagũra nguo njerũ na nyinũke. Thigũkũ yakinya ya mweri 25, 24, 25, akĩmenya ngũthiĩ na ngari cia thaa 5 nyinũke gwitũ wa Rubaga. Agĩtonya nduka, akĩgũra mũbuto mwerũ, iratũ njerũ, akĩgũra boxer njerũ, akĩgũra bethiti njerũ, cati njerũ. Wakati wakenio nĩ nguo kana nĩ boxer? Tondũ nĩho wathekera. Rĩrĩa agũrire nguo icio rĩ, akiuga nguma Nairobi na ici ngũrũ nĩgetha itikagĩe gĩko. Ĩra ũcio ũngĩ, mũrigo waku nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩgũkenagia, kĩrĩa gĩtagũkenagia mwĩre neana. Akĩingĩra matatũ na agĩikara na akĩhorera. Matatũ ĩgĩthiĩ, kamũhuko gake karĩ oha kena iratũ njerũ, mũbuto mwerũ, boxer njerũ, bethiti njerũ na cati, na arenda gũciĩkĩrĩra kambĩ ya kwao nĩgetha agĩcuka ũguo andũ mecirie gũkũ Nairobi aikaraga o mecirie nginya ndakinyangaga tĩri. Agĩikara, thabarĩ ĩgĩthiĩ, makinya harĩa girigiri rĩ, Agĩcũnga. Agĩka atĩa? Mũndũ nĩ amenyerere mũrigo wake, na akorwo ndekũhota aũneane o. Agĩcũnga. Gũkĩingĩra cũcũ aumĩte mũgũnda, na mũrigo wa cũcũ wahanaine na kamũhuko ka mũndũ wacũnga. Cũcũ aumĩte mũgũnda, thĩinĩ wa kamũhuko gake harĩ terere na kahũrũra. Mwanake nĩ acũnga. Cũcũ aumaga mbere ya mwanake tondũ cũcũ acukire mbere ya mwanake. Cũcũ arĩa acukĩire rĩ, oire nguo ciao, eh? Oire nguo cia kĩ? No mwanake arora no arona kĩ?
Kamũrigo
Nĩ haritũ mũno gũkua mũrigo wene. Rĩrĩa mwanake akinyire warubaga, akĩingĩra kĩoro gĩa kanjũ, ena kamũhuko, cioro cia gwitũ nĩ cia irima.
gake.
Akĩruta cati ĩrĩa ngũrũ, agĩikia iria kĩoro, akĩruta bethiti, akĩohora mũcibi tondũ ena mwerũ, akĩruta mũbuto, akĩruta boxer, akĩruta iratũ, agĩikia thogithi. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtumũra nguo ciake nĩgetha eke atĩa? Onire mũhuko wa mwĩka telele kahũlũla. Hii mwaka wakiweka mzigo wao wa mateso usichukue, wakiweka mzigo wao wa matusi usibebe, wakiweka mzigo wao wa kukuchukiza usibebe. Yesu akusaidie ufike na mzigo wako mahali unaenda, na ule mzigo huwezi kubeba, Yesu achukue akubebe. Kwaritũhire ũgĩka atĩa? May God, may Jesus Christ
Wacha Yesu Kristo
carry all your burdens.
abebe mizigo yenu yote.
Don't carry what belongs to him.
Usibebe kile ambacho ni chake.
Take it to him in submission,
Mpelekee ukiwa umenyenyekea,
in forgiveness,
ukiwa umesameheana,
in brokenness.
ukiwa umevunjika, mpelekee
Take it to him. Enda tu mbele zake umwambie, Yesu, siwezi kubeba hii. Hii ni ngumu. Ukiangalia mambo unayofanywa hata nyumbani na mume wako, kwa sababu familia ni nzito, mwambie tu, unaona vile boma yangu inakaa, hii ni mzito, na vile nimeangalia nimeona hii si yangu, hii ni yako.
yako.
Mwambie ibebe. Halafu umwambie ukiibeba hata mimi unibebe. In Jesus name.
Hallelujah.
I said in Jesus name.
Hallelujah.
I said in Jesus name.
Amen.
Simameni kwa miguu yenu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa. Yesu hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya Kwa sauti kabisa, dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. May the gracious Jesus carry your burdens.
Wacha huyu Yesu amejawa na neema abebe mizigo yako.
Are you feeling heaviness in your life?
Unahisi uzito maishani mwako?
Take it to Jesus.
Mpelekee Yesu.
Give it to him.
Mpe.
Let him carry your burdens.
Wacha abebe mizigo yako.
Are you feeling like you have sinned and it is draining your spirit?
Unahisi kana kwamba umetenda dhambi na inakausha roho yako?
Take it to Jesus.
Mpelekee Yesu.
It belongs to him.
Ni yake.
Don't enter into self-denial.
Usiingie katika hali ya kujikataa.
Don't reject yourself.
Usijikatae.
Don't fight yourself.
Usijipige.
Take it to Jesus and allow him to carry the weight.
Mpelekee Yesu na mkubalishe abebe uzito.
You are a winner.
Wewe ni mshindi.
You are a victor and not a victim.
Wewe ni mshindi, lakini sio mwadhibiwa.
May your pain turn into your gain.
Wacha uchungu wako ugeuzwe uwe ni kupata.
May the process accept you.
Wacha hali ikukubali.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
I said in Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
We now wind up our first service
Tunamalizia ibada yetu ya kwanza
so that we can welcome our second service.
ili tukaribishe ibada ya pili.
Receive the grace to go far.
Pokea neema ya kwenda mbali.
This is your year.
Huu ndo mwaka wako.
Anything fashioned against you in this new year
Chochote kilichotengenezwa kinyume chako mwaka huu
be destroyed by the grace upon your anointing.
kiharibiwe juu ya mafuta iliyo juu yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name. It is our giving time.
Ni wakati wetu wa kutoa.
Tell your neighbor, it is our giving time.
It is our giving time.
Amen.
Amina.
Kwa wale wanatutazama wakiwa nchi za nje na hapa nchini na wamejumuisha imani yao pamoja na sisi, ni wakati wetu wa kupeana. Amen.
Amina.
Tarora ũcio mũrigainie mwĩre, oi, no kĩhothei. Ciana nĩ iracokire cukuru ti kwega. Amen.
Amina.
I want to thank God
Nataka kumshukuru Mungu
because all our students are back to school
kwa sababu wanafunzi wetu wote wamerejea shuleni
without a single debt.
bila deni lolote.
Our 233 secondary students are back.
Watoto wetu 235 wa shule ya upili wamerejea.
More than our 35 students have joined college
Zaidi ya watoto 35 wamejiunga na college
from the youth department.
kutoka kwa department ya youth ama kikundi cha wanarika.
All our 8 students in university and colleges are back.
Watoto wetu 8 wamerejea katika shule kuu.
And by the grace of God, by the grace of God, in the just concluded KCSE,
Na kwa neema za Mungu, kwa neema za Mungu tumemalizia mtihani wa KCSE, kanisa la JCM katika programu ya masomo
JCM Church Education Program, we have 2 clean A,
tuko na A mbili zilizo safi,
we have 1 A minus, and we have 4 B.
tuko na A minus moja na B 4.
Amen. Let us celebrate Jesus for that.
Amina. Wacha tushangilie Yesu.
Amen.
Amina.
Kidogo. Twina A theru igiri. Twina A minor ĩmwe ya mwanake wa Pastor Ngina kuria Mangu High School. Twina A theru piũ ya Embu Kangaroo Boys. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na twina A theru piũ ya Kapsabet Boys. Amen. Na twĩna B inya. Ĩra ũcio ũngĩ gũtirĩ hinya ũkagiria tũtuĩke.
Kagiria tutuike
Rĩu mwaka ũyũ tũrĩ nĩguo ciana nyingĩ irarĩkia, tondũ iria tũrarĩ na nini mũno mwaka ũcio wathira, iria nyingĩ irarĩkia mwaka ũrĩkũ?
Mwaka ũyũ.
Wewe ngojea wewe na hao ambao wamepita wanaendelea,
Hallelujah.
wanafanya nini?
Wanaendelea.
Rĩu tũngĩra Ngai atĩa ta kanitha? Twana tũu tuothe nĩ mũtũĩ, ngoretwo ngĩmamenta gũkũ, ngĩtuĩka ithe wao, ciana icio itinanjonora. Ũmwe ndathire ngĩmũkora na gĩcogo, atĩ atwara gĩcogoo cukuru etĩkĩrio athome, kĩrutwo bithi-inĩ, ngĩmũrĩhĩra mĩaka 4, araringire a clean. Ũngĩremwo kũhoya Ngai wa andũ arĩa ũtaoĩ, acio ũtakorire, Ngai wa Elija, Ngai wa Jakubu, Ngai wa Ibrahimu, uga Ngai wa Beni. Niĩ nĩ ndĩ Ngai wĩ hinya na nĩ andeithĩtie na akandũĩrĩra. Amen. Ĩtiguo? Last year nĩtũragraduatithirie first class honors Kabarak University. Praise the name of the Lord. Mwaka ũyũ twĩna anake erĩ na mũirĩtu ũmwe university, na no mekũhetũka tondũ nĩ andũ ogĩ. Amen. Na hii mambo yote hutokana kwa sababu tunapeana. Arĩa mũtũnyitagĩrĩra mwĩ nja, arĩa mũnyitagĩrĩra kanitha ũyũ mwĩ bũrũri-inĩ na mũtiũkaga, Ngai nĩoĩ nĩ mũtũteithĩtie. As we give ourselves because of the ministry and because of the work of God,
Tunapojipeana kwa sababu ya huduma na kazi ya Mungu, Mungu awabariki.
may God bless you. May Jesus carry all your burdens and the heavy weights in your spirits.
Yesu abebe mizigo yenu yote na uzito ndani ya roho zenu.
Our M-Pesa paybill number is displayed on your screens. 625 625 is our paybill number. Account JCM 2023. Our M-Pesa number is 0719 80 82 17. To those who have physical offering, mtakuja mbele ya kanisa na mjipeane na Mungu atawabariki. Acheni tuombe, tuombe sadaka zetu na pia tukamilishe ibada yetu ya kwanza. Our Father and our God in heaven,
Baba yetu aliye mbinguni,
we draw near the throne of mercy at peace.
twaja mbele ya rehema zako.
We thank you for the provision of this life.
Tunashukuru kwa sababu ya uhai.
We have seen you.
Tumekuona,
We have tasted your love.
tumeonja upendo wako
And we are hopeful for the eternity.
na tunatumaini la milele.
As Father, we wind up our first service.
Tunapomalizia ibada ya kwanza, bariki hawa watu.
Bless these people. Enlarge their territories.
Jehova, panua mipaka yao,
Increase them physically and spiritually.
waongeze kiroho na kiasili.
In whatever that they do, may they excel.
Chochote wanachofanya, wacha wanawili.
We pray for their families.
Tunaombea familia zao, tunaombea watoto wao
We pray for their children and everyone that is concerned about their lives.
na yeyote ambaye ameunganika katika maisha yao, ya kwamba utawainua.
That Father, you will uplift them. As we wind up our first service, we ask for your love, your guidance, and your direction to all people who follow us
Tunapomalizia ibada ya kwanza, tunaomba upendo wako, mwelekeo wako, na utuelekeze kwa wale wote ambao wanatufuata
locally and internationally.
hapa Kenya na nchi na nje ya nchi, watende wema, waongeze na chochote wanachofanya, wacha wanawili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Do them good, increase them, and in whatever that they do, may they succeed. In Jesus' name. In Jesus' name. Lift up your hands and celebrate Jesus. I say lift up your hands and celebrate Jesus as we end up our first service. And now may the grace of our Lord Jesus Christ
And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now And forevermore.
and the fellowship of the Holy Spirit
Amen.
Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu,
Yesu niongoze, nimalize mwendo salama.
niongoze, Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu,
Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, nimalize mwendo salama. Baba Yesu niongoze, niongoze, nimalize mwendo salama. Baba niongoze, safari hii ni ndefu. Baba niongoze, niongoze, niongoze. Panda milimani, umuite Yesu atatenda. Panda. Panda milimani, umuite Yesu atatenda. Panda. Oh, oh. Hallelujah. Piga vigelegele. Nibebe, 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 nibembeleze, nibebe. Hey Yesu unibebe, nichukue unibebe, mikononi mwako niwe salama.